Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari. Tuweze kuwasalimu wote popote mlipo. Amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV popote unapotufuatilia, ukiwa Marekani, ukiwa Kanada, ukiwa Australia, ukiwa Kongo, ukiwa popote pale Bujumbura, ukiwa Tanzania, ukiwa popote unapotufuatilia channel ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kabisa kuona channel hii inaitwa ni Muteba TV, cha kufanya endelea kusubscribe. Hapa watu wanatoa habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na duniani kote na siasa zote zinazoendelea pale DRC, lakini pia na vita inayoendelea pale DRC Congo. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, leo tuna taarifa nyingi sana ambazo tumekuandalia katika siku ya leo kupitia meza zetu za duara za Muteba TV, tukikutangazia moja kwa moja kutoka pale Uvira, lakini pia na nchini Marekani na maeneo mengine ya Burundi. Studio zetu za Muteba TV zinapatikana maeneo mengi sana. Kwa hiyo karibu sana kwenye chaneli yako ya Muteba TV. Leo tuna habari sana za kutosha, habari nyingi sana za kutosha pale DRC Congo. Tunaanza na muktasari wa habari afu tutakuja kurejea kwenye taarifa za habari kamili. Wanajeshi ambao wanasadikika kwamba wametoka Rwanda ambao walikuwa wamejiunga na M23 waliokamatwa maeneo za Minembwe na wengine maeneo za Haut Plateau na huko milima mirefu ya Uvira, wakiwa wanne wamefikishwa Kinshasa tayari kabisa na wakivalishwa jezi tayari za wafungwa ambao watakaofungwa pale DRC. Na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kuzungumza wazi ya kwamba General Gasita ambaye ameingia Uvira ni ya kwamba wao ndio waliomtuma, kwa hiyo anafahamika vizuri kiserikali. Hizo ndizo habari ambazo tunakuja kuandalia, lakini bila kusahau General ambaye anapatikana maeneo za Uvira, ndugu msikilizaji, wa FARDC ambaye ni mkuu wa kijeshi maeneo hayo, ameweza kuzungumza na yeye mambo mengi, maswali mengi na maswala mengi. Ameweza kufanya mkutano mkubwa sana na wazalendo wote na kufanya nao kikao kikubwa maeneo hayo na kuweza kusema kama Uvira tayari ni maeneo kama chicha ya ndege. Kama vile ile chicha ile ya ndege ile. Kwa hiyo unaweza kaingia ukashindwa kutoka. Kwa hiyo Uvira wanahakikisha kwamba kuna usalama na ni siku ya sita sasa mgomo ukizidi kuendelea. Na habari zingine ambazo tutakwenda kuzungumza katika siku ya leo, maeneo za Bukavu M23 wanazidi kuzoa vijana na kuwapeleka. Na taarifa zingine ambazo tunazo, hofu kubwa inatanda mtandaoni baada ya voice kuonekana watu wakisema kwamba watu watoke Uvira, kwamba kutachacha siku hizi. Tuweze kuambia tu ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV ya kwamba Uvira hakuna kitakachochacha na M23 haweza kaingia Uvira. Hizo ndizo habari ambazo tutakwenda kupiga mastori na kuongea katika siku ya leo na kupashana habari kupitia channel ya Muteba TV. Mimi majina naitwa ni Muteba ambaye ni mtangazaji wako ambaye anazidi kukupa taarifa moto moto kupitia hapa channel ya Muteba TV. Tuanzie habari zetu ambazo zinapatikana pale nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pale Kinshasa, wanajeshi wa Rwanda ambao walikamatwa kabisa kwenye vikosi vya M23 kwenye mapambano makali yaliyofanyika maeneo za Minembwe wiki mzima iliyopita, wameweza kufikishwa. Yani mmoja alikamatwa huko Minembwe na akafikishwa Uvira na Luvungi, na kwa sasa amefikishwa moja kwa moja Kinshasa na akaanza kuhojiwa ilikuwaje mpaka aingie kwenye M23. Amekiri kabisa na kusema ya kwamba ni mwanajeshi wa Rwanda kabisa ametumwa, na hakuna mwanajeshi wa Rwanda ambaye anaweza katumwa moja kwa moja kutoka Rwanda kuingia DRC Congo pasipo signature au sahihi ya mkurugenzi ambaye ni Paul Kagame. Kwa hiyo aliwaruhusu wanajeshi hawa waweze kuingia pale DRC ili waende kusaidiana na M23, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Kwa hiyo amehojiwa mengi, amesema na batayo yake, amesema na cheo chake pale Rwanda ambacho alikuwa nacho, huyo ambaye alikamatwa huko kwenye milima mirefu ya Minembwe. Amefikishwa hapo na kwa sasa tayari ameshavalishwa jezi la wafungwa wa pale Makala na atatupwa pale, ndugu msikilizaji na mtazamaji. Lakini sio mwenyewe tu, na wengine pia ambao walihusiana Wengine walikamatwa huko Haut Plateau na wao pia wamefikishwa moja kwa moja hapo Kinshasa na kuweza kuhojiwa na kusema mwingine ni raia tu, ni wa Rwanda, lakini yeye si mwanajeshi wala sio soda yoyote, ni raia wa Rwanda ambao waliwatuma ili waje waungane na M23 kwenye mafunzo mbalimbali ili waweze kugombanisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni ushahidi ambao wa kutosha kabisa maeneo hayo na kila mmoja ameweza kuona. Na sisi pia hatuna budi kukuwekea video hapo, tutakwenda kusikia. Kama unaelewa lugha hiyo basi utakuwa umefaidi, na kama hujaelewa basi nafikiri ufafanuzi tunakuwa tunaufanya hapa kupitia chaneli yako bora zaidi ya Muteba TV. Na wengine wamekamatwa huko Maluvungi, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, na wote wameshafikishwa tayari hapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale ambapo ni Kinshasa. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, ushahidi umeonekana wa kutosha sana, lakini sio huo tu ushahidi, washahidi ni wengi na wameshakamata wengi sana. Sasa hivi ukikamatwa tu kwenye uwanja wa vita, na hao wote waliowakamata ni wazalendo. Ni kazi ya wazalendo, ndugu msikilizaji, hakuna kazi ya FARDC waliofanya, ni kazi ya wazalendo ndio waliowakamata hawa kwenye uwanja wa vita wote mateka na kuwasafirisha. Nafikiri huyu ambaye yuko hapo ambaye amevaa jezi la blue ambaye yuko hapo, nafikiri wiki mbili zilizopita tuliweza kumuonesha kwenye vyombo vyetu vya habari hapa Muteba TV hapo Uvira na alivyopelekwa Luvungi tuliweza kuwaonesha, lakini pia amesafirishwa moja kwa moja mpaka Kinshasa. Lakini pia subiri kidogo, tutakwenda kuwekea video hapa na maelezo ya serikali ile ambayo serikali iliweza kuzungumza kuhusu hawa watu. Lakini pia serikali imeweza kuzungumza kuhusu habari za Kasita, tutakwenda kuzizungumzia hapo. Lakini kwanza kwa sasa tumalizie kwanza hizi habari za hawa wanajeshi wa Rwanda ambao walikamatwa kwenye vyama vya AFC M23. Ili linafahamika vizuri kwamba wanajeshi wa Rwanda ni wengi sana kwenye M23, lakini pia na kwenye jeshi lingine lao la Twirwaneho hapo linao. Hebu tufuate taarifa kutoka Kinshasa. Tuingie moja kwa moja Kinshasa tuone picha hizi na video hizi za hawa M23 kuja kurejea.
Yanjye ni Mugabo Samuel. Mu rugo ni mu Rwanda,
Son nom c'est Nyita Nomugabo Samuel.
mu rugo ni mu Rwanda,
Chez eux c'est au Rwanda.
mu karere ka Nyaruguru,
Mu préfecture ya Nyaruguru.
intara y'Amajyepfo,
Vuga numva.
intara ya
Province. Province.
Papa yitwa Musoni Tadeo.
Son père c'est Musoni Zadef.
Tadeo.
Tadeo. Son père c'est Musoni Tadeo.
Mama yitwa Mugirase Philomene.
Sa mère c'est Mujira Philomène.
Mugirase Philomene.
Mujira c'est Philomène.
Il appartient à quelle unité?
Nkaba ndi umusirikare w'u Rwanda, RDF.
Je pense que vous comprenez qu'il faisait partie de la RDF.
De quelle unité?
Nkaba mbarizwa muri 14 Battalion muri 3 Company
40e bataillon, il
iri i Nyangezi.
Je pense pour ceux qui ne connaissent pas, Nyangezi, c'est dans le site Kivu.
Alors, qui est le commandant de son unité?
Se wanjye amwita Majoro Ntagambwa Peter Claver.
Major Nagambwe Claver, c'est lui le commandant de l'unité Louis vient. Il y a encore autre question.
J'espère que vous êtes...
Naam, ndugu msikilizaji na mtazamaji, tunaporejea kwenye taarifa zetu za habari kupitia channel ya Muteba TV, hao ndio waliokamatwa na wazalendo kwenye uwanja wa vita. Ukiona hapo wamevalishwa jezi tofauti tofauti, ndivyo walivyokamatwa maeneo tofauti. Hiyo jezi nyingine ya bleu Na ingine ya jaune na ingine ya rouge, ndivyo waliokamatwa sehemu tofauti, lakini ni wengi sana ambao wameshakuwa pale. Hebu tufuatilie sasa taarifa ya serikali ambayo ilitoa kupitia msemaji wa FARDC ambaye pale Kinshasa ameweza kusema mengi sana kuhusu hao wafungwa, lakini pia na kuhusu Gasita ambaye ametumwa Uvira. Tutakuja kurejea, hebu tumufate.
Appelle les uns et les autres au calme et à ne pas céder à la manipulation orchestrée par l'ennemi et au poison rwandais.
Tordre le cou aux rumeurs distillées dans les réseaux sociaux et donner la vraie information, le général-major Sylvain Ekenge, porte-parole des forces armées de la République démocratique du Congo, était devant la presse. Dans l'ordre chronologique, 6 combattants de la milice Twirwaneho, parmi eux un militaire rwandais impliqué dans les activités militaires dans la partie est de la RDC, ont été présentés devant l'opinion tant nationale qu'internationale.
Nous allons confirmer ce que Nangaa a dit par des preuves tangibles, des preuves matérielles. Nous allons vous présenter 6 premiers individus, puis il y en a d'autres qui arrivent, arrêtés dans les hauts plateaux de Fizi et d'Uvira et qui sont aujourd'hui ici à Kinshasa et on va vous les présenter dans cette salle.
Au-delà de ces faits, le porte-parole des forces armées de la République démocratique du Congo est revenu sur les derniers développements du dossier du général Olivier Gasita, commandant adjoint de la 33e région militaire en charge des opérations et renseignements.
Un militaire, officier de surcroît, n'appartient pas à des communautés. Il est au service de la nation tout entière et c'est le sens du serment que nous avons prêté en tant que militaire, en tant que soldat. Alors que des gens de mauvaise foi ne nous rabaissent pas dans des considérations communautaires. Et jusqu'aujourd'hui, je vous informe qu'il n'y a aucune autre ordonnance présidentielle qui l'a déchargé de ses fonctions. Il est et reste commandant adjoint de la 33e région militaire et il a la charge des opérations et renseignements.
Le général-major Sylvain Ekenge a été clair dans ses propos sur instruction du commandant suprême des FARDC, l'armée qui est par essence la Grande Muette vient d'instaurer un canal permanent de communication pour mettre fin à l'intox, mode opératoire de l'agresseur rwandais qui du reste continue à mettre en mal les différents processus de paix engagés, notamment celui de Washington et celui de Doha, en attaquant régulièrement les positions de l'armée loyaliste.
Naam, nafikiri habari hizo za hao Wanyarwanda ambao walikamatwa DRC lakini pia na kufikishwa moja kwa moja Kinshasa na wameonekana kwamba ni wanajeshi kabisa wa Rwanda. Na serikali ya DRC kama ulivyosikia hapo imeweza kutamka taarifa hiyo ya kwamba General Gasita ambaye ametumwa Uvira anajulikana, kwamba anajulikana, ametumwa kutoka Kinshasa, ni delegation ambayo wamemtuma Uvira. Lakini raia wa Uvira na raia wote wa Mwenga, Fizi, huko kote na Haut Plateau kule kote, ndugu msikilizaji, na sio pale tu, Kongo mzima na dunia mzima hawamtaki maeneo hayo ya Uvira. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, hawamtaki, lakini serikali imeidhinisha ya kwamba wao ndo walimtuma pale na anajulikana na ni mchapakazi. Kwa hiyo haionyeshi sura ya kwamba anaweza akatoka pale. Lakini habari zingine, M23 wameweza kuchapisha barua moja ambayo imeonekana kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba watu waache ubaguzi, kwani General Gasita yeye ni Mkongomani na ni Mkongomani amezaliwa pale, kitu ambacho si kweli. Hatuna Wakongomani wa vile, ndugu msikilizaji na mtazamaji, kwa sababu yeye amekataliwa. Mbona Wanyarwanda ni wengi sana kwenye serikali, mbona wanafanya kazi? Kwa nini wanamkataa huyu? Huyu wanamkataa, turudilie. Gasita wanamkataa kwa sababu ni muasi, anashirikiana na M23. Alafu pili, yeye alihusisha Goma na Bukavu. Yeye ndiye aliyetoa kauli ya kwamba wanajeshi wote watoke pale Bukavu, waondoke. Na ndio maana raia wote wanamchukia. Tolo bana lingala poete bandeko na biso nyonso bazoyoka te.
Na mpwete bandeko na biso nyonso bazoyoka Swahili te, toloba nano na Lingala po ete bato nyonso baza na Kinshasa, bao nyonso baza koto na poto, boyoka eloko oyo. Bakinois, Bakongolais, Bakasai, bato nyonso baboyi Général Gasita kosalela mosala na Uvira. Mpo na nini? Tozomona bato nyonso bato mosusu bazoloba ke bino bozoloba ke Gasita po aza Rwandais, aza Rwandais, aza Rwandais mpenza, pe tozoboya ye mpo na nini? Atekisi Goma, atekisi Bukavu, ayebisi basoda na biso ke babima, bango nyonso babima na Bukavu, babima na Goma, bakima, bakima po ete Rwandais M23 bazoya. Atekisi biloko nyonso, bamituka ya basoda, ba avion na biso, ba minduki ya minene nyonso atekisi epa ba Rwandais. Nde ntina bato nyonso bazoboya ye. Toloba oyo na Lingala po ete ata président na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyoka yango. Tozoboya Gasita kosalela mosala awa na Uvira mpo na nini? Azali M23, azosala na M23. Tozoloba bobimisa ye. Boye ese ekomi 6 jours na Uvira, bana bazokota na classe te, bana bazokende classe te, kozali zando te, eloko mosusu ezotambola te, vie esi ekomi médiocre mpenza na Uvira. Mpo na nini? Mpo na mutu moko. Bobimisa Gasita wana. Toyebi ke bino nde botindi ye. Me makambo oyo ezoleka koto na este, bino boyebi yango te. Bazoyebisa bino, me bobanda koyoka ndenge population ezoloba. Soki bobandi koyoka kaka population, nde Kongo na biso ekobonga. Soki bozoyoka te population, soki bozopesa population confiance te, donc M23 bakokoma ti na Kinshasa. Me bozwa confiance na bino nyonso, botelela population nde malamu. Po ete population bango nde bazomona ndenge Rwanda azokota na ndenge azobima. Basoda baza kuna na camp, immigration na biso ezosala ata mosala te, eza kaka ndenge wana nde tina bazoboya Gasita. Turudie mkiswahili, ndugu msikilizaji, tulisema Lingala kidogo ili watu ambao kule Makinshasa, serikali, viongozi wengine hawajui Kiswahili wasikie kwa nini wanamkataa Gasita, huyu Rwanda ambaye yuko pale, kwa sababu alihusisha Goma na Bukavu na maandamano yanayoendelea Uvira, kila mmoja aweze kuona na aelewe. Kwa hiyo hatumtaki pale, na serikali imehakikisha kwamba wao ndio walimtoa, manake hakuna namna yoyote ile ya kumtoa pale. Kwa ndugu msikilizaji na mtazamaji, tuingie moja kwa moja kwenye taarifa zetu zingine, moja kwa moja maeneo za Bukavu, kile ambacho kimeendelea leo. Tena M23 wamesomba vijana wengi wengi sana huko Bukavu, na kile ambacho kinachoendelea, ndugu msikilizaji, wanaposomba vijana kama hawa, wengine wanakwenda kufa, wengine wanakwenda kuwaua, wengine wanakwenda kufa kabisa, ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Wengine wanaokataa kuingia kwenye jeshi, wengine wanaingia lakini wanakufa na njaa kule. Tumeona wangapi ndio wameshaingia kule afu wakatoka. Na kinachoshangaza watu, M23 wanafanya vitu vya ajabu sana. Wameenda kuchapisha barua yao moja kwamba Gasita wamwache pale kwa sababu watu waache ubaguzi. Kwa nini Rwanda, Wanyarwanda waingilie masuala ya Wakongomani? Ni kitu ambacho hakipo. Kwa sasa hivi Mkongomani yoyote iko wazi. Na generali anayepatikana Uvira ameweza kuzungumza mambo mengi sana ya kwamba Wakongomani wote na wazalendo tuwe na uvumilivu kidogo. Yule Gasita ameingia hapo, lakini pia atatoka kwa sababu atatumika na wanani. FARDC wengine wanamkataa, raia wanamkataa, ataongoza wanani? Kiongozi ukikataliwa basi toka kabisa. Haende huko, aende atoke, juu Kongo ni kubwa. Aende Bukavu akapigane na M23. Chukueni wanajeshi, mpe wanajeshi, aende Kamanyola akapigane, aende Bukavu akapigane. Sio Uvira hakuna vita. Uvira wazalendo wanajiweza pale. Ndiyo maneno ambayo General aliweza kuyazungumza. Channel ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment, and share kwa watu wengine. Tutazidi kupana taarifa hapa za siasa zinazoendelea pale DRC. Mimi majina yangu naitwa ni Muteba. Kama ni mara ya kwanza kabisa na umefurahiwa na taarifa zetu hapa, endelea kuacha comment yako, tuambie unatupata kutoka wapi, na namba zetu za simu zinapita hapo kwenye screen yako ya Muteba TV ili uwasiliane na sisi. Kama una matangazo yako, kama una biashara yako, basi unaweza kutufikishia hapa na sisi tukakutangazia moja kwa moja. Tuwaambie tu ya kwamba tuwatakie kila laheri na tuwatakie usikilivu mwema na jioni njema.
Tukutane tena panapo majaliwa. Chao.